E bana, hakuna kupoteza muda, biashara ni asubuhi, jioni mahesabu, ndicho ambacho wanakifanya kwa hivi sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba, zikiwa zimesalia siku chache ama miezi michache kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, manake dirisha kubwa sio mbali sana, na nikuambie kwamba bado takriban kama miezi mitatu tu hivi tuweze kuona dirisha pia la usajili likifunguliwa na watu wakiendelea kusajili tena kama kawaida, ama miezi miwili plus kutokana na namna ambavyo tarehe husika hapo kwenye mwezi wa sita itakapokwenda kufunguliwa dirisha kubwa la usajili. Sasa kinachoendelea kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba watu wanasajili, watu wanaanza kuanza kuwaweka wachezaji mapema mapema, ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, hususan wale wachezaji ambao wako ndani ya club. Kuna baadhi ya vilabu pia wameanza kuhakikisha kwamba wachezaji wao muhimu pia wanasalia kwa kuwaongezea mkataba. Hii pia tumeona mitaa Msimbazi walivyofanikisha pia kuweza kumwongezea mkataba Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba chuma kinaendelea kubaki mitaa hiyo ya Msimbazi. Sasa ndugu yangu, acha nikuibie siri kwamba Simba inaonekana mwakani hawana jambo dogo kupitia tajiri wao Mo Dewji. Kama vile amechafukwa hivi, kuna kitu fulani anakifanya. Ameona kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba anasajili mapema mapema na kuhakikisha kwamba wale wachezaji bora ambao kocha anawataka basi anampatia vizuri kabisa. Hii tunasema kwamba ukweli ni kwamba tajiri kaamua, tunaweza tukazungumza namna hiyo. Kuna beki mmoja wa pembeni, moja kati ya beki bora kabisa ambaye yuko pale kwa matajiri, beki wa kupanda na kushuka, beki nambari 3, moja kati ya beki kisiki kabisa ambaye yuko pale kwa matajiri. Sasa watoto wa baba mdogo nikiwa nawazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, wako mbioni kuhakikisha kwamba wanainasa saini hii ya huyu beki wa pembeni, na mara kadha kadha amekuwa akihusishwa kwenda mitaa Msimbazi, lakini mambo yalikuwa yanaenda tofauti kabisa. Huyu sio mwingine namzungumzia hapa, ni moja kati ya beki kisiki wa kikosi cha Azam FC, matajiri wa jiji, bwana mdogo Pascal Msindo. Huyu mwamba kidogo alikuwa anahusishwa sana msimu uliopita, msimu juzi, lakini dili alikuweza kufanikiwa. Sasa safari hii bosi kaamua kwamba bwana mdogo lazima atue mitaa ya Msimbazi, na namna ambavyo mipango ilivyo ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuishi pale na yule bwana mdogo mzee wa kujitutumua ambaye kwa sasa yuko kwenye kiwango bora kweli kweli. Wa kujitutumua ni nani? Bwana mdogo Nickson Kibabage. Lakini yule bwana mdogo mwingine Anthony Mligo, inaonekana kwa upande wa kocha Steve Barker ana mpango naye. Kwa hiyo huyu bwana mdogo anaonekana akapewa mlango wa kwaheri. Pascal Msindo in, Anthony Mligo out. Mipango iko namna hiyo kwa asilimia kubwa katika zile penyenye penyenye ambazo niko nazo kuelekea kwenye masuala ya usajili. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wamepanga kuhakikisha kwamba wanamuongeza kwenye kikosi hicho Pascal Msindo na kumtoa Anthony Mligo. Kwa hiyo ataenda kubaki pale Pascal Msindo pamoja na bwana mdogo wa kujitutumua Nickson Kibabage. Moja kati ya usajili bora kama endapo Simba watafanikiwa kuweza kumsajili huyu beki. Lakini pia kama hiyo itoshi, Simba pia kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wamekuwa wakihusishwa nao, na kwa upande wa kocha Steve Barker, yeye anaamini kwamba ana uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote yule ambaye kocha anamhitaji kwenye bara la Afrika. Uwezo huo wanao na pesa pia ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyuma vinatua. Sasa baada ya kufanya hivyo kwa upande wa Elie Mpanzu kumwongeza mkataba, sasa ni kuangalia pia wale wachezaji wengine namna ya kuongezea mkataba ambao wanaohitaji kwenye timu, lakini pia kuweza kuanza kusajili sasa zile mashine ambazo kocha anazihitaji kwenye timu. Sasa miongoni mwa jina ambalo lipo ni Pascal Msindo kwamba anahitajika kutua pale mitaa ya Msimbazi, na kama hiyo haitoshi, kiungo fundi wa katikati ambaye amekuwa akihusishwa mara kwa mara, mtoto mnyumbulifu mwenye uwezo wake, mwenye kipaji kikubwa kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara, amehusishwa mara kadha kadha, lakini safari hii tajiri amesema hili linapaswa kuhakikisha kwamba linakwenda kutimia. Je, litakwenda kutimia ama yatakuwa ni yale yale?
Pia ni jambo la kuendelea kusubiri. Husi mwingine ni kiungo raia wa Zanzibari, Feisal Salum Fei Toto, moja kati ya kiungo bora kabisa kwenye ligi yetu na amekuwa akionyesha performance kubwa. Sasa kwa upande wa namna ambavyo mchakato ulivyo ni kuhakikisha pia huyu mwamba anatua mitaa ya Msimbazi, na safari hii matajiri wamesema kwamba wataungana, tajiri mwenyewe pamoja na mzabuni kuhakikisha kwamba chuma kinatua pale mitaa ya Kariakoo. Je, watafanikiwa kuweza kumtoa kule mitaa Chamazi na kwenda Kariakoo, kukipiga pale mitaa ya Msimbazi? Ni swala pia la muda kutokana na namna ambavyo mchezaji kwanza ni kipenzi pia wa tajiri, tajiri anamuelewa, tajiri anamkubali, lakini pia viongozi wote ndani ya timu wanamkubali kama ilivyo kwa Watanzania wanavyomuelewa kiungo huyu fundi kabisa mwenye kipaji kikubwa kwenye ligi yetu, namna ambavyo amekuwa akionyesha kiwango bora kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, wekundu wa Msimbazi Simba pia kuhusiana na kutafuta teka la mabao, teka kweli kweli, baada ya kuona lile eneo Jonathan Sowah kama mambo ameenda ni magumu kwa upande wake baada ya kukosekana pia mara kwa mara masuala ya utomvu wa nidhamu. Bana penyenye niko nazo ni kwamba kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba wanaona ni bora mwamba aachwe aende zake akatafute maisha mengine, then waweze kuleta chuma kingine kwenye eneo la ushambuliaji. Na wapo baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa, na mimi nikwambie kwamba ili dili ukweli limekaa vizuri kwamba hawa mabwana wako tayari kwa ajili ya kutafuta teka lingine la mabao. Selemani Mwalimu pekee hatoshi, bali anahitaji pia kuwa na msaidizi mwenye uwezo mkubwa kuliko Selemani Mwalimu, Suleiman Mwalimu. Sasa tusubiri kuweza kuona je, ni teka gani la mabao pia litakuja hapa, na tumeona wachezaji kadha wa kadha wamekuwa wakihusishwa hapo, akiwemo pia Peter Shalulile, moja kati ya striker bora kabisa kwenye bara la Afrika, na akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns amefanya makubwa haswa. Sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, nao pia ni moja kati ya mchezaji ambaye wamekuwa wakihusishwa naye kwamba pengine wakafanya mchakato wa kuweza kumleta kwenye ardhi ya Tanzania kwa mkopo zaidi kutokana na mkataba aliokuwa nao kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kumbuka alisaini mkataba wa miaka 5, mkataba wa miaka 5 na bado amesalia na mkataba wa mwaka mmoja kwa hivi sasa ili aweze kumalizana na Mamelodi Sundowns. Sasa wanachokifanya Simba ni kuhakikisha kwamba wanapata hii mali kwa mkopo. Je, dili litakwenda kutimia, litaendelea kubaki kuwa hivi? Ni moja kati ya penyenye pia ambayo niko nayo kwamba Simba na Jonathan Sowah kwa asilimia kubwa baba Jeni bye bye. Mwamba na kipaji, wanakubali uwezo wake, lakini nidhamu ni tatizo na namna ya kumpata pia uwanjani kwao imekuwa ni ngumu sana, mara chache sana, na pia kwa uwanjani, kitu ambacho akijampendeza pia kocha, kitu ambacho akijapendeza pia uongozi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Bana, shukrani sana kwa kufuatilia channel hii. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA, la kwangu jina.